Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumvaa mwanadada Aunty Ezekiel na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya siku ya jana bwana Aunty Ezekiel kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu na kama vile kumtia moyo hivi kwa kusema kwamba hatutakufa bila Wema kupata mtoto. Trust me, Wema Abraham Sepetu, hatutakufa bila wewe kupata mtoto. Na cha kushauri tu ya kwamba usiwe mtu wa kukata tamaa, kwa sababu wakati wa Mungu huwa haueleweki, kwa kwamba muda wote na saa yote Mungu atakapokitaka kile ambacho amekipanga basi kinatokea. Kwa hiyo dhahiri kwamba endelea kumwomba Mungu, lakini pia usiwe unakata tamaa. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Aunty Ezekiel siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akimsupport mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya haya ambayo amekuwa akipitia. Lakini kumbuke tu kwamba mpaka hivi sasa mwanadada Aunty Ezekiel bana ana mimba, kwa maana kwamba anataka kuongeza mtoto wa tatu, na hii bana imekuwa ikimuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba wale wenzio wote ambao amekuwa akiigiza nao kipindi hiko kwenye tasnia ya Bongo Movie hivi sasa bana wana watoto. Ukiachana na Aunty Ezekiel, mwanadada Jacqueline Wolper naye pia ana mtoto na sio mmoja, na watoto zaidi ya wawili, lakini pia mwanadada Irene Uwoya na wengine wengi ambao amekuwa akiigiza nao mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi hicho, hivi sasa wenzake wana watoto. Na kulikuwa kuna interview ambayo imekuwa ikispread sana kupitia jamii ikimuonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi fulani hivi akidondosha machozi kutamani kuwa na mtoto na kusema kwamba wenzio wote ambao ametoka nao kwenye Bongo Movie kipindi hiko hivi sasa wana watoto, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na hata juzi kati hivi kulikuwa kuna interview pia ambayo imekuwa ikitrend sana kutoka jamii ikimuonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akizungumza kusema kwamba sasa amekata tamaa na sidhani kama anaweza akapata mtoto, lakini sio kama anamlaumu Mungu, ila anachoamini kwamba kazi ya Mungu huwa haina makosa na amepambana sana yeye kutafuta mtoto, lakini ameona kwa upande wake imeshindikana. Ndio maana mwanadada Aunty Ezekiel kama vile amemtia nguvu, lakini pia amempa moyo mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kusema kwamba hatutakufa mpaka Wema Abraham Sepetu apate mtoto, na trust me kwamba Wema Abraham Sepetu lazima atapata mtoto. Ninachomshauri na kumwomba ni kwamba Wema Abraham Sepetu asiwe anakata tamaa, lakini pia awe anaendelea kumwomba Mungu, aachane na hivyo vitoto vidogo ambavyo vimekuwa vikimpotezea muda, kwa maana kwamba havina malengo na wala havina mipango mizuri kwa mwanamke kuliko yale ambayo wanaamini wao, kwa sababu tunaona umekuwa ukiteswa na mapenzi tokea siku ya juzi, umekuwa ukilalamika kwa mtoto kijamii. Kitu ambacho nakushauri ni kwamba ni bora uwe serious, lakini bora uwe makini kwa yale ambayo yanakusibu kuhusiana na afya yako, kwa maana kwamba uwe unapambania afya yako kuliko hawa watoto wadogo ambao hawana time na wewe, akiwa anamaanisha kwamba bwana mkubwa Whozu, tokea tupokee taarifa juzi kati hivi kwamba Whozu ameamua kumwacha mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa vile adhai. Sasa baada ya kuzungumza kauli mwanadada Aunty Ezekiel kusema kwamba sijui aachane na vitoto vidogo, baadhi ya mashabiki kama vile wamemwataki sana mwanadada Aunty Ezekiel kwa kusema kwamba Aunty Ezekiel yeye ndo anamshauri Wema aachane na vitoto vidogo wakati yeye yuko na Kusa, naye pia Kusa ni mtoto mdogo. Sasa huenda labda Kusa amemuona kwa upande wake na malengo, lakini pia ana akili ya maisha, ndio maana aliamua kuzungumza kwamba aachane na vitoto vidogo, kwa maana kwamba aliye naye yeye ni mtu mzima. Labda kwa hiki ambacho kimeonekana kwa Wema ni kweli bana, kwa sababu Wema amekuwa akiteswa sana na mapenzi na huyu Whozu. Mara kadhaa Whozu amekuwa akitangaza kwamba anaachana naye, baadaye anakuja anamrudia, na hii yote Wema anaamini ya kwamba Whozu ana uwezo wa kumpatia ujauzito, kwa sababu hata mwenyewe Whozu alishakuzungumza kwa kusema ya kwamba yeye ndiye mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpatia Wema Abraham Sepetu ujauzito na kutotokea mwanaume mwingine yoyote zaidi yake. Ni kauli ambayo alishakuzungumza bwana mkubwa Whozu. Huenda hiyo ndio inamfanya mwanadada Wema aendelee kumng'ang'ania bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba Wema naye amekuwa king'ang'anizi kama mwanadada Zuchu bwana. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Aunty Ezekiel bana, tokea tusikie hapo na Kusa, hatukuwahi kusikia hata siku moja kwamba Kusa anatangaza akiachana na Aunty Ezekiel au atangaze tu kusema kwamba amegombana na Aunty Ezekiel. Hiyo kitu bana haikuwahi kutokea. Kwa hiyo ndio maana Aunty Ezekiel amemwambia Wema kwamba watoto wadogo, kwa maana kwamba kwa upande Upande wake yuko na mtu mzima mwenzie, kwa sababu hakuwahi kuwa na skendo yoyote kama ilivyomtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa juu ya kauli ambayo ameizungumza mwanadada Aunt Ezekiel, kiukweli imemuibua mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana. Siku ya leo Mange Kimambi ameamua kumsanua mwanadada hapa namzungumzia Aunt Ezekiel kwa kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimtia nguvu, lakini pia akimpa moyo Wema Abraham Sepetu kinafiki kwa kusema kwamba asilimia kubwa ya wanawake kutoka Tanzania wamekuwa wanafiki sana, huwa anakupuliza huku anakung'ata. Sasa kitendo cha Aunt Ezekiel kumwambia Wema kwamba atapata mtoto na hatutaweza kufa bila Wema kupata mtoto, huo ni unafiki dhahiri, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Wema hana uwezo wa kubeba ujauzito na haitatokea Wema kubeba ujauzito, kwa sababu mara kadhaa nimeshakuwa nikizungumza mambo ambayo yanamsibu Wema mpaka kushindwa kupata mtoto. Kwanza kabisa nilizungumza kusema kwamba Wema ametoa mimba nyingi, na kama tunavyofahamu kwamba mtu ukitoa mimba kupata mimba inakuwa kazi sana, lakini pia Wema hamuheshimu mama yake mzazi. Hii ni laana ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kutomheshimu mama yake mzazi. Lakini vile vile ukiachana na hilo, Wema bana amekuwa akiwadharau sana watoto wa ndugu zake, amekuwa akimheshimu, lakini pia amekuwa akimthamini, kumtunza na kumpenda mbwa wake. Sasa umeona wapi mtu akimpenda mbwa kuliko binadamu? Kwa hiyo hii pia inatengeneza laana kwa upande wake, anashindwa tu kufahamu haya ambayo amekuwa akiyapitia, kwa maana kwamba ili aweze kupata mtoto inatakiwa haya kwanza ayaelewe, na pia apige goti chini amwombe Mungu wake na hawa wote ambao alishawahi kuwakosea juu ya mambo amekuwa akiyafanya kuhusiana na dharau. Hapo ndipo huenda akapata ujauzito. Lakini kwa upande wa Wema sidhani kama anaweza kufanya hivyo, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wamejawa na dharau sana. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi kama vile kumshushia kichambo hivi mwanadada Aunt Ezekiel juu ya haya ambayo ameyazungumza kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu, kusema kwamba hatutakufa, lazima Wema apate mtoto, kwa maana kwamba kama vile amemtia nguvu na Mange kuonekana kwamba kama vile amezungumza unafiki hivi, kwa maana kwamba anafahamu ya kwamba Wema haitatokea yeye aweze kupata mtoto. Sasa kwa nini azungumze kauli kama hiyo? Ni kuendelea tu kumtia majonzi, lakini pia kumtia machungu mwenzie, kwa sababu anaona hivi sasa na ujauzito, basi anatengeneza mazingira ya kumlingishia mwenzie. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa wewe mpenzi from Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu kama nimesogezea? Unaamini ya kwamba Aunt Ezekiel baraka zake, kwa maana kwamba dua ambayo ameiomba kwa Mungu kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, unahisi kwamba ni kweli itatiki hiyo dua, kwa maana kwamba Wema anaweza kabeba ujauzito, au unaamini kile ambacho anakiamini mwanadada Mange Kimambi kwamba Wema atakufa mgumba, kwa maana kwamba hataweza kupata mtoto? Drop comment hapo chini kwenye comment section. Kwanza umpe ushauri mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia umuombee Wema Abraham Sepetu kwenye comment hapo chini kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia, lakini pia una nini ambacho unaweza ukamwambia mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya swala lake la kubeba ujauzito? Baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope you enjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.